Sera ya afya inasema hivi, kila kituo, kila kata kutakuwa na kituo cha afya. Kila ambacho kituo cha afya maana yake kunakuwa na mochwari pale, watu wanajifungulia pale, wanalazwa, operation ndogo ndogo zinafanyika kila kata, ndio sera inavyotaka. Katika kila zahanati, katika kila mtaa kunakuwa na zahanati, kwamba unapata huduma za awali ili uende kwenye kituo cha afya, uende kwenye wilaya. Hebu nyewe jiulizeni, kwenye mitaa yenu kuna zahanati ngapi? Wakija hapa CCM, ilani imetekelezwa, ilani pepe papa kimeenda, mama anaupiga mwingi, mama pepe. Wanakuja kutuambia wametengeneza zahanati tatu, zahanati sita. Maana yake ni nini? Tunahitaji miaka zaidi ya 30 kuja kuitekeleza ilani kwenye jimbo la Shinyanga. Kataeni wana Shinyanga, kataeni kususa uchaguzi, njooni tushiriki uchaguzi, tuwatoe ma CCM, na haki ya Mungu inawezekana tukiungana, kwa sababu nguvu ya wengi ni nguvu ya Mungu na mambo yatakwenda. Ninaamini ndugu zangu, kuna mambo mengi sana ambayo mnajua, nimekuwa kanseli pale. Mnajua sasa hivi mnavyosumbuliwa na kitu kinaitwa hotel levy. Kuna kitu kinaitwa service levy, kuna vitu vinaitwa ada na tozo. Najua zinawasumbua mkurugenzi kila siku. Na wana Shinyanga hamna baya, mnalipa. Sasa hivi halmashauri yetu imepata mapato 100%, zaidi ya 100% ya lengo lao. Wamekusanya bilioni 6.6, bilioni 6.6 wamekusanya kupitia nyinyi tukwenda kujisaidia pale stendi pale, kile choo kile mnachoona, jamaa wanakusanya. Wamepata bilioni 6 kwa mwaka huu. Sasa jiulizeni, kuna lami ipi imejengwa hata kilomita 1 kwenye hizo bilioni 6? Na utaratibu uko wazi, ndio maana mimi nilikuwa pale council vikao mpaka usiku ndio vinaisha, sio sasa hivi inaisha saa 4. Nilikuwa nasimama naisimamia kweli, na wauliza kawaida tu kupata hizo mapato ya ndani 60% lazima ziende kwenye shughuli za maendeleo, 10% ziende kwa vijana na watu wenye ulemavu. Lakini tujiulize leo hii kwenye hii mapato waliopata bilioni 6.6, je, vijana wenzangu, kina mama na watu wenye ulemavu, ni kweli mmepata zaidi ya milioni 600 kwenye vikundi vyenu?